Bunge la Taifa linatarajiwa kuanza mjadala kuhusu mswada ambao unapania kusuluhisha mgogoro kuhusu sheria ya thulithi tatu ya jinsia bungeni. Hii itakuwa ni mara ya tatu kwa bunge kufanya jaribio kubuni sheria hii baada ya majaribio ya awali mwaka jana kukosa kufua dafu katika bunge la kitaifa na pia lile la seneti. Mwanahabari wetu Murimi Mwangi anaarifu.
No, no, no.
Vitambaa hivi vya rangi nyeupe ndivyo vimekuwa sura ya kampeni bungeni kusuluhisha mgogoro kuhusu kanuni ya katiba kuwa pasiwe na zaidi ya thulithi tatu ya wawakilishi kutoka jinsia moja bungeni. Na sasa mjadala umetayarishwa na kiongozi wa wengi katika bunge la taifa Aden Duale kusuluhisha mgogoro huo.
Kenya's democratic principles can only be measured by increased voice of the special interest groups that conclude women, persons with disability, include women, persons with disabilities, youth and marginalized and minorities.
So we are asking the women MPs, stand for your people, stand for the women folk, and we men, we will do what is needed. So I believe tomorrow we will have it go through.
Kwa wabunge 349 katika bunge la taifa ni 76 tu ambao ni wa jinsia ya kike. Kwa mujibu wa katiba kunahitajika wabunge 23 zaidi wa kike kufikia thuluthi moja wa wabunge wote, huku bunge la seneti likiwa na maseneta 31 wa kike, wawili tu kufikia thuluthi moja kikatiba. Mswada wa Duale unakusudia kuwepo kwa viti maalum vya wanawake kwa kipindi cha miaka 20 kuanzia baada ya uchaguzi wa mwaka wa 2022 ili kufanikisha sheria ya jinsia.
If we have to push it towards the last week, then we run the risk of not getting the numbers to pass the bill. So this is something that I think we need to agree on, that when are we doing that, when are we going to have the bill voted on?
I want to confirm that we did public participation, and the public participation was very well received. Indeed, we got overwhelming support, about 73% of the members of the public, and that was around July, and we did various regions of our country.
We could be going for early elections. If anyone went to court today to challenge if we do not adopt the two-thirds gender rule, then again we have a problem because someone can go to court and parliament will subsequently be dissolved.
We are the 44th tribe of this country.
Duale atahitaji wabunge 233 kupitisha mswada huu, hiki kikiwa kibarua kizito, kwani jaribio lake mnamo Mei mwaka uliopita liliambulia patupu baada ya idadi kubwa ya wabunge kususia kikao cha kura ya mwisho. Jaribio sawia na hilo pia na seneta wa zamani Judith Sijeny pia halikufua dafu.